Rasmi. Katika mafunzo haya ya PM 251 sisi washiriki 63 tumepata ufahamu wa sheria ya viuatilifu, tumejifunza na kuelewa vizuri matumizi sahihi na salama ya viuatilifu dhidi ya visumbufu kwa kuzingatia usalama wa afya ya binadamu, wanyama na mazingira, ufukizaji na udhibiti wa visumbufu kwa njia za upulizaji. Tumekiri mbele ya Mchungaji Dr. Mkenda kwa msemo wa utani wa kusakamende badala ya ufukizaji.
Choma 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 choma.
Maalum itatuwezesha sisi washiriki kuelimisha jamii inayotuzunguka na kuongeza tija na kuleta matokeo chanya katika tasnia ya kilimo na mifugo na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, washiriki wa mafunzo haya ya PM 251 tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi mzima wa TPRI, mratibu mkuu, hususan mratibu mkuu wa mafunzo haya ndugu Jumanne Musalama. Naomba.
Ninawaomba sana msije mkaingia kwenye mtego. Mkiingia huko hamtatoka. La kuuza viuatilifu vilivyoisha muda wake, kushika huko hautatoka salama. Ya pili, kuuza viuatilifu bandia au feki. Ukiingia huko utakula adadi, yani hasara huko huko, yani usicheze kabisa huko, usiingie. Ukiingia au sasa ukute mimi ndio nipo sasa, hiyo siku hautatoka. Nyingine kuna ile tabia kwamba ukiona wakaguzi wapo wanataka wakague, unafanya unafunga duka kibali na vyote vibali vyote, yani nchi nzima mimi ndio na vinani na saini mimi hapa. Sasa mimi hapa ni nini saini mimi na kibali changu, alafu watu wangu unawakimbia, maana yake kwamba wewe haufai kuuza nani. Kwa hiyo huko napo usiingie huko, maana huko ukiingia kwenye katika huo nani mtego na utauza tena hapa nani hapa viuatilifu hapa nchini. Wale ambao nani wale importers tunawasajili walete.
Wa biashara za viuatilifu unapaswa kuzingatia sheria za nchi kama ilivyo biashara nyingine. Aidha, matumizi ya viuatilifu au biashara zinazohusiana na viuatilifu zinaweza kusababisha madhara mbalimbali ya kiafya kwa watumiaji wa viuatilifu au jamii na pia kusababisha uchafuzi wa mazingira. Ni vema ifahamike kwamba matumizi yote ya viuatilifu yanaongozwa na sheria ya udhibiti wa visumbufu vya mimea namba 13 ya mwaka 1997 na kanuni zake za mwaka 1999. Napenda kuwakumbusha pia kwa kuwepo kwenu hapa TPRI kwa muda wa wiki 2 toka tarehe 4 mwezi huu hadi leo siku ya Ijumaa tarehe 15, naamini nimepata mafunzo ya taaluma hii maalum ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu na udhibiti endelevu wa visumbufu kutoka kwa wawezeshaji wa taasisi yetu. Sasa mmeyafahamu ipasavyo. Ndugu washiriki, ni matarajio yangu kuwa elimu ya viuatilifu na udhibiti endelevu wa visumbufu mlioipata hapa TPRI itawawezesha kufanya yafuatayo. Naomba mnisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, kufanya biashara ya viuatilifu kwa kufuata na kutii sheria, kanuni Na taratibu zilizoko hapa nchini. Namba 2, kujua na kutambua viuatilifu vilivyosajiliwa na TPRI. Hivyo kwa taaluma hii hamtatumia viuatilifu ambavyo havijasajiliwa na TPRI. Na uzuri huwa kuna nembo yetu pale kwenye hizo dawa, amini viuatilifu ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia na kuthibitisha hilo. Jambo la tatu, kutambua, kuainisha na kudhibiti magonjwa na wadudu wa mimea ya kilimo pamoja na kudhibiti wadudu waenezao magonjwa kwa binadamu na mifugo. Jambo la nne la kuzingatia, mtaweza kujua na kutambua aina mbalimbali za mabomba na stadi sahihi za kutumia mabomba wakati wa kunyunyizia viuatilifu. Jambo la tano, kujua aina mbalimbali za viuatilifu, kutambua athari za viuatilifu kwa afya ya binadamu, wanyama na jinsi viuatilifu vinavyoweza sababisha uchafuzi wa mazingira. Jambo la sita, sasa mnajua kusoma na kutafsiri maelezo yote yaliyoandikwa kwenye vibandiko vya viuatilifu, na hivyo mtaweza kutoa maelekezo ya matumizi sahihi ya viuatilifu kwa wadau wetu, hususan wakulima.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.